Kinachoendelea Mashariki ya Kati asubuhi hii tunaambiwa kwamba walionusurika wameelezea shambulio la Israeli huko Beiruti ambalo liliua takribani watu 18. Mohamed Sukaneli alipita katika vifusi akiwa ameshika mifuko michache ya plastiki imebeba vitu ambavyo alivipata kutoka katika nyumba yake ya miaka 45. Ilishambuliwa yeye akiwemo pamoja na familia yake siku ya jana usiku katika shambulio la anga la Israeli ambalo liliua takribani watu 18, wanne kati yao wakiwa watoto kulingana na Wizara ya Afya Lebanoni. Shambulio hilo lilitokea bila onyo mita 150 kutoka katika lango la hospitali kubwa ya umma ya Lebanoni ya Rafiki Hariri kusini mwa Beiruti. Muhammad pamoja na familia yake walikuwa wamelala vitandani. Tulisikia sauti kama ya bomu na kila kitu kikatuangukia juu yetu: mawe, chuma, damu, nyama za watu. Huwezi kuongea wala huwezi kupumua. Anasema majirani watano bado wako chini ya kifusi cha nyumba yao, na kulikuwa na wengine ambao waliuawa hapo hapo katika mitaa hiyo, ikiwa ni pamoja na wasichana wawili wenye umri wa miaka 19 ambao walikuwa wameketi nje ya mlango wake. Muhammad mwenye umri wa miaka 54 alinusurika na kwa kupata michubuko ya mikono, lakini mpwa wake mwenye umri wa miaka 20 sasa yuko katika chumba cha wagonjwa mahututi. Anasema nusu ya ubongo wake umepondwa. Mlinzi wa raia katika eneo la tukio alituambia kwamba majengo 6 ya makazi yameharibiwa, mengi yao yakiwa ya ghorofa 3 au 4 kwenda juu. Mwanamke ambaye alijifunika utaji aliketi chini, mikono yake ikiwa juu ya kichwa, akitetemeka kwa huzuni. Wanasema kwamba hakuna Hezbollah hapa, alisema sisi sote ni raia. Dakika chache baadaye mabaki mengine ya miili yalitolewa katika kifusi na kubebwa katika mfuko mwepesi. Anasema kwamba nilimuuliza Muhamedi, unafikiri kwa nini Israeli imeshambulia eneo hili lenye watu wengi? Wanashambulia kila kitu bila mpangilio, alijibu kwa sauti ya hasira, bila kujali kuna watoto, bunduki ziko wapi hapa, roketi ziko wapi hapa, vipofu, maadui Israeli ni vipofu. Jeshi la Israeli la IDF linasema kwamba lilishambulia eneo la Hezbollah karibu na hospitali bila kutoa taarifa zaidi kuhusu shabaha hiyo, na linasema kwamba hospitali yenyewe haikulengwa au kupigwa. Mkurugenzi wa hospitali ya Rafele alisema kwamba ilipigwa na vipande vya mawe, lakini inafanya kazi kama kawaida na wagonjwa hawajahamishwa katika hospitali hiyo. Lakini hospitali binafsi ya Al-Saeli iliyopo umbali wa kilomita 2 watu walihama siku ya jana usiku. Uhamisho wa haraka wa wagonjwa 10 pamoja na wafanyakazi 50 ulikuja baada ya madai ya jeshi la Israeli kwamba hospitali hiyo ina handaki la Hezbollah ambayo limejaa pesa. IDF haikutoa uthibitisho, lakini ilitoa picha za 3D ikidai kwamba kuonyesha handaki chini ya jengo hilo kuna milioni ya madola na dhahabu ndani ya handaki, alisema msemaji wa IDF Led Bonds Hagari. Wanasema kwamba madaktari wasimamizi wa hospitali walikusanyika kukanusha madai ambayo yameita kwamba ni ya uongo ya Israeli na kuipa BBC ruhusa ya kuzuru, ikiwa ni pamoja na ghorofa 2 chini ya ardhi. Hospitali hiyo iko katika vitongoji vya kusini, ngome ya Hezbollah, lakini wafanyakazi wanasisitiza haihusiani kabisa na kundi lolote. Inashangaza sana kusema hospitali ya Saheli ina uhusiano na chama chochote nchini Lebanoni, anasema Dr. Ameli. Ni hospitali binafsi, ni hospitali ya kufundishia madaktari pamoja na wanafunzi wengine wa matibabu. Ilitupilia mbali sana madai hayo ya Israeli. Hospitali ilianzishwa miaka 40 iliyopita katika nyumba ya zamani, alisema. Haiwezekani kuwa na mahandaki pamoja na miundombinu yoyote chini. Mtu yoyote duniani anaweza kuja hapa na kuona kila kitu anachokitaka. Tulihimizwa kuangalia kila kona, hakuna mahali ambapo tulizuiliwa kuangalia, hata chumba cha kuhifadhia maiti. Mafurushi ya vyombo vya upasuaji yalifunguliwa ili kuonyesha hakuna kitu ambacho kimefichwa. Baada ya ziada tuliruhusiwa kuzunguka na uhuru. Tuliona wodi tupu pamoja na wafanyakazi wenye wasiwasi, lakini hakuna kiashiria cha handaki. Israeli ilidai kwamba mlango wa handaki uko katika jengo la jirani. Tulikwenda katika jengo hilo pia na tukaruhusiwa kuingia katika maegesho yaliyopo chini Ikiwa kulikuwa kuna mlango wa handaki la siri, sisi hatukuona kitu. Mlango pekee ambao tuliuona, ambao tuliongoza katika lifti ambayo hatukuweza kuufungua, lakini mlango huo haukuwa umefichwa na haukuonekana kuwa ni mlango wa kuwapeleka katika handaki lenye chumba ambacho kimejaa dhahabu. Wakati tunaondoka hospitalini pale, ndege isiyo ya rubani ya Israeli ilikuwa ikizunguka Israeli. Inasema kwamba jeshi lake la anga linafuatilia eneo hilo, lakini halitashambulia hospitali yenyewe. Kwa sasa Al Nasser bado imefungwa, lakini madaktari wanataka kurejea kuwatibu wagonjwa. Siku ya jana mchana, Israeli ilishambulia tena Beiruti, mwendo mfupi tu wa gari kutoka hospitalini kwenye eneo la Hezbollah. IDF ilitoa onyo ikiwaambia wakazi katika majengo mawili ya karibu kuondoka, kwani yako karibu na majengo ya Hezbollah. Wanasema nusu saa baadaye majengo mawili ya ghorofa yalitoweka kwenye anga ya mawingu meusi ya moshi pamoja na majivu yalitanga katika nyumba pamoja na hospitali za watu wengi wanakabiliwa na hofu kubwa. Inashangaza sana kusema hospitali ya Saheli ina uhusiano na chama chochote nchini Lebanoni, anasema Dr. Anmeli. Ni hospitali binafsi, ni hospitali ya kufundishia madaktari pamoja na wanafunzi wengine wa matibabu. Ilitupilia mbali sana madai hayo ya Israeli. Hospitali ilianzishwa miaka 40 iliyopita katika nyumba ya zamani, alisema. Haiwezekani kuwa na mahandaki pamoja na miundombinu yoyote chini. Mtu yoyote duniani anaweza kuja hapa na kuona kila kitu anachokitaka. Tulihimizwa kuangalia kila kona, hakuna mahali ambapo tulizuiliwa kuangalia, hata chumba cha kuhifadhia maiti. Mafurushi ya vyombo vya upasuaji yalifunguliwa ili kuonyesha hakuna kitu ambacho kimefichwa. Baada ya ziada tuliruhusiwa kuzunguka na uhuru. Tuliona wodi tupu pamoja na wafanyakazi wenye wasiwasi, lakini hakuna kiashiria cha handaki. Israeli ilidai kwamba mlango wa handaki uko katika jengo la jirani. Tulikwenda katika jengo hilo pia na tukaruhusiwa kuingia katika maegesho yaliyopo chini. Ikiwa kulikuwa kuna mlango wa handaki la siri, sisi hatukuona kitu. Mlango pekee ambao tuliuona, ambao tuliongoza katika lifti ambayo hatukuweza kuufungua, lakini mlango huo haukuwa umefichwa na haukuonekana kuwa ni mlango wa kuwapeleka katika handaki lenye chumba ambacho kimejaa dhahabu. Wakati tunaondoka hospitalini pale, ndege isiyo ya rubani ya Israeli ilikuwa ikizunguka Israeli. Inasema kwamba jeshi lake la anga linafuatilia eneo hilo, lakini halitashambulia hospitali yenyewe. Kwa sasa Al Nasser bado imefungwa, lakini madaktari wanataka kurejea kuwatibu wagonjwa. Siku ya jana mchana, Israeli ilishambulia tena Beiruti, mwendo mfupi tu wa gari kutoka hospitalini kwenye eneo la Hezbollah. IDF ilitoa onyo ikiwaambia wakazi katika majengo mawili ya karibu kuondoka, kwani yako karibu na majengo ya Hezbollah. Wanasema nusu saa baadaye majengo mawili ya ghorofa yalitoweka kwenye anga ya mawingu meusi ya moshi pamoja na majivu yalitanga katika nyumba pamoja na hospitali za watu wengi wanakabiliwa na hofu kubwa.